Inawahusisha Essence of Worship, timu ambayo inafanya vyema sana katika kusifu na kuabudu. Mwaka huu 2023 wanakuja na live recording ambayo inakwenda kwa jina la My Worship, ambayo itafanyika Ijumaa tarehe 16 ya mwezi wa sita, Superdome Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Kiongozi wao Gwamaka Mwakalinga anatufafanulia mengi zaidi kuelekea My Worship tarehe 16 ya mwezi wa sita.
Hello wasikilizaji wote pamoja na Brother Magupa, namshukuru Mungu. Majina ni Gwamaka Mwakalinga, kiongozi wa Essence of Worship, na leo tunazungumza, zimebaki siku 9 mpaka kufikia ibada yetu ya My Worship ambayo inafanyikia tarehe 16 wiki ijayo, nikimaanisha ukiacha Ijumaa hii, Ijumaa inayofuata pale The Superdome tutakuwa na ibada hiyo inaitwa My Worship. Ibada itaanza majira ya milango itakuwa wazi kuanzia majira ya saa 11 jioni. Ibada itaanza saa 12 kamili mpaka saa 6 usiku, sio mkesha. Mpaka sasa tunamshukuru Mungu, kuna tiketi tumekuwa tukiziuza, kuna kiingilio na zimebaki chache sana. Hatuna tiketi ambazo tunaziuza mkononi sasa. Tiketi zilizobaki ni zile ambazo utaingia kwenye Nilipe app na kununua, za mtandaoni ndizo zilizobaki, siti za mtandaoni tu. Lakini ukiachana na hivyo, tunazingatia sana muda. Kwa hiyo kwa yoyote hata atakayenunua tiketi tarehe 16, tunakukaribisha uweze kufika mapema. Hatutakuwepo Essence of Worship peke yetu, tutakuwa na waimbaji kutoka Kenya, Ghana, tutakuwa na Boaz Duncan, Dr. Ipyana, Paul Clement, wote hao tutashirikiana nao siku ya tarehe 16. Ninawakaribisha, zimebaki siku 9 tu, mkaribishe mtu mmoja, wakaribishe watu wawili. Kumbuka hakuna siti tena ambazo utazipata kupitia tiketi za mkononi, zibaki siti tu za online.
Hakika ndani ya Superdome patapendeza sana. Pale Masaki tarehe 16 ya mwezi wa sita, Essence of Worship. List ya waimbaji ni kubwa sana kutoka Ghana, Kenya, Tanzania ni wengi zaidi na zaidi, lakini yote kwa yote tiketi zimeisha kabisa. Tiketi za mkononi zimeisha, sasa hivi unapata online. So jitahidi sana uweze kuingia pale kwenye Instagram account ya Essence of Worship kupata utaratibu zaidi na zaidi. Moja kwa moja sasa ni wakati mzuri.